Ya na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ErastoBe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ndugu mtazamaji, leo nataka nikuelekeze mchanganyiko ambayo inaenda kukusaidia kupambana na uric acid. Uric acid, yani mrundikano wa sumu katika viungo vyako. Na pia naenda kukuelekeza vyakula ambavyo unatakiwa uache kabisa, yani vyakula vya kuacha kabisa. Kwa hivyo hapa naenda kukuelekeza saladi ya siku tatu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ule nini? Ule mchanganyiko gani ili uweze kutibu uric acid katika mwili wako. Twende kazi. Na siku ya kwanza, chakula ambacho utashinda nayo, yani utakula mchanganyiko huu asubuhi, mchana, jioni. Utachukua papai moja, utakatakata vizuri. Utachukua na tango, utakatakata vizuri. Utachukua na parachichi, utakatakata vizuri. Alafu utachukua na apple. Unaweza ukachukua apple yoyote ile, ukakatakata vizuri. Baadaye ukapata salad ya huo mchanganyiko. Kwa hivyo utatumia mchanganyiko huu asubuhi, mchana na jioni. Huku unakunywa maji tu, hii itakusaidia sana. Usile chakula chochote. Ikifika mchana pia tengeneza mchanganyiko huu, na jioni pia tengeneza mchanganyiko huu. Tunaenda kumaliza uric acid. Na ndugu mtazamaji, siku ya pili tunaenda kutumia pilipili hoho. Unakatakata vizuri, unachukua kitunguu maji, unakatakata vizuri, unachukua carrot, unakatakata vizuri, unachukua na cabbage, unakatakata vizuri, alafu na manjano unakatakata vizuri, usawa wa kidole gumba. Baadaye unaoshea maji ya moto yaliyowekwa chumvi. Ukisha vikatakata, baada ya hapo pitisha kwenye moto kama unakaanga dakika 1 hadi 2. Lakini unapokaanga ni vizuri ukaongezea mafuta ya zaituni, ni angalau vijiko vikubwa viwili na chumvi kwa mbali sana. Kwa hivyo huo mchanganyiko utatumia asubuhi, mchana na jioni, ndio utashindia. Hapa katikati utakuwa unakunywa tu maji ya kawaida. Na siku ya tatu utatumia tikiti maji, unakatakata vizuri kabisa baada ya kuosha kwa maji ya moto yaliyowekwa chumvi. Unakatakata vidogo, unaweza ukachukua vipande kama viwili hadi vitatu, unavikata vizuri pamoja na maganda, yani unaparua tu ganda kwa juu kidogo. Alafu unachukua boga, unapata vipande vitatu. Unachukua boga bichi, unakata vizuri baada ya kuosha vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi. Alafu unachukua nazi nusu, unakata vidogo vidogo vile vipande vyake, ile nyama yake unakata vidogo vidogo. Unachanganya huu mchanganyiko kwa pamoja. Alafu unaenda kusaga au kublend vizuri kwenye blender. Unaweza ukaongeza maji kidogo, maji safi na salama, lakini usage iwe nzito kidogo. Kwa hivyo unaweza ukapiga lita 1 asubuhi, lita 1 mchana na lita 1 jioni. Kwa hiyo unaenda kuvitumia katika hali ya ubichi, utapata matokeo mazuri sana kwa wewe ambao una uric acid. Na ndugu mtazamaji, kama unajua unasumbuliwa na uric acid, usiguse vyakula vifuatavyo: maziwa fresh, maziwa ya wanyama, apple cider vinegar usitumie, usipendelee sana kutumia, nyama nyeupe na nyama nyekundu, hata dagaa, samaki. Kama kweli una uric acid, weka pembeni. Blue Band kama unatumia kwenye uji au vitu vingine, weka pembeni. Kama unapenda peanut butter, yani siagi ya karanga, weka pembeni. Sukari aina zote weka pembeni. Labda unaweza ukatumia tu asali kidogo, sio mbaya. Kama unapendelea jamii za spice, yani hivi viungo viungo vinavyowasha, mfano pilipili manga, pilipili kichaa, tangawizi, aise, weka pembeni. Weka pembeni, usitumie. Jamii za pombe na vinywaji vya sukari weka pembeni. Lakini pia katika hizo saladi unaweza ukaweka limao kama huna shida ya vidonda vya tumbo, isipokuwa tu hii juisi ya mwisho. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua saladi nzuri kwa uric acid. Tunaenda siku 3, na baada ya hapo utanipigia simu uniambie unaendeleaje. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.